Vipi Wakenya? Hii kiburi ambayo mandugu zetu wa Somali wako nayo, especially the Somali business community, hii kiburi ambayo wako nayo is because of one thing ambayo Wakenya wengi hawajui. Mandugu zetu wa Somali ambao wanafanya biashara wako na kiburi kwa sababu all the investigative structures of this government, they are all headed by people from the Somali community. Name it. Yeah, from EACC, anti-corruption, counterfeit, yeah, from military intelligence, head of military intelligence in Somali, From DCI, NIS.
Tired of working in vain.
Mkulima wa chini ndo anakuanga amedharaulika, anafinyiliwa.
Kufanya kazi unachoka na haina akili na haina faida, kwa sababu ya kitu kimoja.
Alo, alafu kuna kuja mtu ako na connection eti baba yake, anko yake, sijui ni nani kwa serikali, anakuja pia yeye anajifanya mkulima mdogo na ni mkulima mkubwa, mporaji tu, amepora mali ya umma.
Sijui kama unaona hii story. Hii story venye imesemekana, sijui kama umeiona. Ndio hiyo hapo hiyo story. Customer, what is happening here is one. Kuna mtu ambaye anko yake, anti yake yuko mahali fulani, ndugu yake, dada yake yuko mahali fulani.
Hebu sikizeni historia ya Shiko wa hii style. Shiko anaumia, huyu Shiko anaumia, mnaumiza Shiko na yeye ni mkulima wa mdogo.
Kwa hivyo yeye anafaa afanye biashara venye anafaa kuifanya, lakini mimi I am tired of working in vain. Kufanya kazi unachoka na haina akili na haina faida, kwa sababu ya kitu kimoja. Sijui kama umeona hii story. Hii story venye imesemekana, sijui kama umeiona. Ndio hiyo hapo hiyo story. Customer, what is happening is here is one. Kuna mtu ambaye anko yake, anti yake yuko mahali fulani, ndugu yake, dada yake yuko mahali fulani. Kwa hivyo yeye anafaa afanye biashara venye anafaa kuifanya, lakini mimi sifai kufanya biashara. So asubuhi I made a comment, I made a content, nikasema I will fight my battles in public, kwa sababu mnataka muninyanyase, muninyanyase, mimi nisiuze. Nyinyi mnaweza uza, lakini mimi sifai kuuza. Sasa nataka mtuambiane hapa ukweli hapa hivi, kwa nini wewe unafaa kuuza na mimi sifai kuuza? So I made one mistake of sleeping with the devil, thinking that that devil siku moja kuja ndio utoe era zote.
Jamaa, mimi ni bulanda. Yaani shughuli ya Shiko tena imefika mahali kwa ni beef ya nywele ngumu na nywele soft. Eh, bulanda. Siku hivi. Kwa hii wiki unasikia ni aje? Shiko kama akatoa video fulani akisema ni aje? Hapo kwa shop yake kuna Joseph nini wameenda wakam round wakachukua mali na wakaingia ingia nayo. Sasa following day venye ilifika, wajamaa wa Anti Counterfeit Authority wakakama wakatoa statement. Kwa hiyo statement wakaandika whatever inatembea kwa online ni allegation. Yani haijakuwa proved ati ni hao walifanya nini, walienda wakaround duka ya Shiko. Unaelewa? So venye Shiko aliona hii statement, Shiko akachemuka. Shiko akamwoni aje? Wacha kamuku nje sasa achome nyumba na kila kitu yote. So Shiko amekuja akasema ni aje? Yeye ana feel hii beef ni kati ya nywele ngumu na nywele soft. Kwa sababu anasema kwa video yake, anasema kuna point alipiga shughuli na hawa devo. Ndio saa zingine mimi naambia kwa hii maisha, huku nje bila ukora ni ngumu utoboe. Hii Kenya watu ukora.
About you guys, but as for me and my house, tunasimama na Shiquo wa Histyle. People cannot frustrate somebody ati kwa sababu mnaogopa a little competition.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So kama if there is one of the biggest trending story yenye na trend sahii ni story ya Shiquo wa E-Style manze. Ni muni dem mwenye like we have seen her from where she began, akaanza kutrend venye amekuwa akifanya biashara. She's someone that she's always on business, she's always doing something like yani ni yule dem mwenye anajituma vibaya sana. And one of the most important factor is that she is a Kenyan, a fully Kenyan. Eh? Sasa tukiona manze kwa mtandao venye sijui anakuwa frustrated na sijui vitu zake zinachukuliwa na mambo ya counterfeit, inakuwa ni noma sana. Alafu the problem is not that the counterfeit inachukua vitu zake because they are fake ama nini. The problem is wanachukua vitu zake because it's competition, because wanaona ati kuna venye anauza vitu zake cheap, na unajua of course Kenyans wataenda kwa vitu cheap, unaona, kwa vitu place yenye vitu zinauzwa cheap of course, kwanza venye sahii Kenya iko, unaona, na hao wanaona inawaharibia business, so that's the reason why they wanamsumbua. Na imefika point yenye inafaa Kenya manze tusimame tu kama Wakenya manze, like kuna vitu zingine we are not supposed to entertain. First of all, Shiquo is one of us bana, is one of us. Sisi hizi maishu za wao kusema sijui wa Kenya sijui ni nywele ngumu, Somalia, Somalians have been attacking us most of the time. Unasikia oh sijui nywele ngumu nini nini. Those nonsense should stop manze. We should respect each other. Let us listen to more reaction first, then we'll come back and talk more. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Now, guys, me, I totally get where Shiquo Style's frustrations are coming from. And I honestly believe Eastleigh is not a conversation we Kenyans are ready for. Now, if you have shopped in Eastleigh, a few things happen, right? You buy an item and they tell you, no, pay in cash. If you do not have cash, they will tell you, withdraw at this particular M-Pesa agent. And then they call the agent, make sure that you have withdrawn, or they ask you to show them the message, and then they release the item or the goods that you are purchasing to you, right? That is actually their whole business model. We are talking about a multi-billion shilling industry that lacks accountability, transparency.
And also knows how to do what? To evade tax, right? So in an era where people now know they can go and load goods in China, load goods, put them in your own container, and then come and sell to your customers. Because that is, I believe, Shiquo Histyl's business model. She goes to China, loads containers, maybe uses a few people to bring the containers here, and then she has her own set of customers. So why is that a problem at this day and age where people know they can actually go and do that? Why are you insisting on monopolizing a sector that now Kenyans can be able to do by themselves? Why do you want to be the middle person? And now, since we are talking about counterfeit goods, I'm so happy that we are finally discussing this. If you're going to have a problem with counterfeit, with people selling counterfeit goods, and I'm not advocating for counterfeits, lakini see, we all know Eastleigh operates on nini, counterfeit goods. Eastleigh operates on what? Counterfeit goods. So if you are going to win this war, then you might as well start with that particular section. Si ni ukweli? So please don't have an issue when people now start operating on the same basis that you have encouraged. Unaona, they evade tax, there is zero money trail, because once you pay, once you withdraw, it is you, the taxman, will one day come and ask, where exactly did you get this money? But them, they are completely free. Unaona? So me, I think this conversation is long overdue. Let people go load their containers. Let us have as many wholesalers as possible so that people can be able to even dictate the price in the market. Sindio? And once again, guys, me, I'm not advocating for counterfeit goods. I'm just asking, can we have a genuine conversation around this? Because it needs to be a fair playground for all people. It needs to be a very fair playground for so many people. And don't confuse this as me telling people, or don't even bring the tribal thing, all right? Don't do that.
Mkilala na huyu shetani, siku moja atageuka akose kuwa shetani, kwa sababu anakuongelesha vizuri. I use your cargo, guys. Nauzanga mali yenu. I sell your product. Na nafanya biashara na nyinyi. I do so much transaction with you people because I'm thinking, si unataka tufanye biashara sasa, nitanunua mali yako na niweze kuuza wapi? But that is not enough for you. Wewe hutaki kusikia Shiquo anauza. Wachana na Shiquo. Shiquo ni jina tu. Shiquo inamaanisha hutaki kusikia nywele ngumu anajisaidia. Hawezi taka kusikia faida ya nywele ngumu. Haiwezi. So that's why I said I will stop fighting in silence. Nimechoka. Hakuna haja nikujanga hapa kuambia mnanisaidia mkikuja kunibaia. Hapana. Kuna wenye wanasaidika. Kuna wenye wamesema hii kazi hatufai kuifanya. Wao ndio wanafaa kuifanya. Because mandugu zao, maanko zao ndio wako kwa hizo maofisi. My friend, go and Google all the offices. Enda Google all the offices. Angalia wakubwa ni nani. Mimi sina mkubwa yoyote. I don't have anybody in any office. Ameita NTV wakuje kusema there is no operation that was conducted by ACA at that Histyle shop. Why? Because you think when I stop selling, you will sell. Me, I've said one thing. If I am not selling, if I should not sell a certain product, hata wewe hufai kuiuza. Hautauza, mimi nikose kuuza. So we are going to fight in public. Ile kitu yenye mimi nauza, wewe hautauza. Ama kitu yenye mnauza, hamtauza. And I promise you one thing. Mko na bunduki na mko na pesa. Mimi kitu yenye niko nao, niko na Mungu. I am tired of listening to Kenyans cry because of poverty. Na si ati hatuna akili, lakini ukifikiria ukienda kujipanga, mtu anakuja na kukata miguu. I get wafanyikazi wangapi ushaipata wakizurura huku wengine? Ni wangapi mnawapatanga huko? Lakini kila siku napata wa Kenya. Nashindwa. Shiquo ameshakwambia hii kiatu. Let me use this one for lack of a better shoe. Hii kiatu Shiquo ananunuanga 400. Anakuja hapa anauza 650, anatengeneza 250. Si hata unaona unaweza fanya hivyo, lakini unapaswa kufanya as long as wewe unafaidika. Kuna mwenye anafaidika nyuma yako. Wewe ukichukua miguu yako kwa gunia, uende ujiletee kiatu yako. They don't want you to do that. They don't want you to help yourself. They can only sustain you if you are poor. Hiyo mentality itaisha. Like I said, mko na bunduki na mko na pesa and you have everything. But what you don't have, mi niko na Mungu. And I'm tired of having poor Kenyans because of a certain people and certain tribes who believe they have people in offices who should tell us what we should sell and what we should not sell.
Shiquo wa Style ameongea manzi. Kumbe wale majamaa kuja kubeba viatu zake kwenda, wale watu wa counterfeit after wameenda na viatu zake zote. Ukidhani ni rahisi hivyo, kumbe ilikuwanga business rivalry, imagine. So Shiquo wa Style anasema amekuwa akipigwa vita sana na wanabiashara wa Somali, especially hao wanabiashara wakubwa wakubwa manzi. Shiquo wa Style anasema Au majamaa all they ever wanted ni biashara ya Shiko ianguke. Imagine Shiko anasema wameng'ang'ana for so long manzi, wameenda mpaka wakalipa na Daily Nation, wakaleta story nyingine hadi haiko. Kwanza kuna huyu jamaa anajiita Yusuf alienda kwa media bana akisema Shiko alikuwa anadanganya walai. Anasema hakuna counterfeit authorities wa Nike wenye walienda kwa duka ya Shiko wakabeba vitu. Ati Shiko alikuwa anajaribu kurelocate na kumarket biashara yake. By which Wakenya wamechangamka vibaya sana. Wakenya wanasema hawatakaa chini kuona Mkenya mwenzetu anafanyiwa hivi. After all bana ni dem walai juu. Wana fight dem kwa nini?
Sahii bado kuna mtu tutasikia amesema sijui, oh, sijui this is a script, oh sijui, oh sijui Shiko, sijui is what, oh sijui she's, yani tumefika point yenye tuko na upuzi mpaka like we don't even care about our fellow Kenyans kwa sababu oh sijui she's from another tribe. Unajua ingekuwa ni tribe ingine wangesema oh, yani it's nonsense manze. Inafaa tu like she is a Kenyan. Let us, this is our own bana. Eh? It doesn't matter. And another thing, she's also been paying taxes. And we should respect that factor bana. Eh? Like why Kenyans manze inafaa tu to support our own bana. That girl is our own bana. Na mimi we have been seeing her. Si ati ni kitu tumemwona Kenya sasa. Shiko ni mtu ameanza from, yani tumemwona tu kwa TikTok akivenye alianza nini nini, mtu anajituma. Yeah? Alafu how many people has she employed? So many people, including even the Somalians. She has employed so many people, Luos, Kambas. Yani alafu unapata mtu ajali kuhusu hiyo factor yenye ameemploy people from all the tribes, that even if sasa wewe ni mtribalic sana, care about that person that is employed there as your tribe manze. It's so unfortunate history in a bow, and the fact that sasa ati it's a Somalia frustrating a Kenyan, it's so more boring. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share the video. See you in the next video.